The law will take its course.
Na mtazamaji, ni kisa cha kutua moyo. Tunatumai kwamba maafisa wa usalama watakuwa wanabaini watekelezaji wa unyama huo na kuchukuliwa hatua za kisheria. Na tukizamia taarifa nyingine ni kwamba baada ya miaka mingi ya kupuuzwa, kaunti ya Kiambu imetangaza kutenga shilingi milioni 200 kwa ukarabati wa barabara ya kutoka Kimbo kuelekea Matangini, kipande hicho cha kilomita 6 katika eneo la Juja ambacho kimekuwa kikiwa katika hali mbaya kwa zaidi ya muongo mmoja. Akizungumza wakati wa ziara yake katika wadi ya Theta, gavana wa kaunti hiyo Kimani Wamatangi alisema mwanakandarasi tayari amepatikana na ataanza kazi mara moja kwa kuweka mifereji ya maji ya mvua kabla ya kuweka lami upya. Mradi huo utahusisha uwekaji wa taa za sola na pia kando ya barabara hiyo yenye shughuli nyingi ili kuboresha usalama.
Last 6 months. And that is why I said, let us organize properly. We've gotten a proper qualified consultant and contractor, and we have given the way this road will be built. We contracted him to do some roads in Thika, Gatitu, Township, and so on. And then the second road that he is doing is Kimbo Matangini. We are certain, God willing, that before December, he will have come here. We'll start with the drainage works first.
Kama hapa Juja utaangalia hatukuwa na level 4 hospital hapa Juja. We were the only sub county ambayo haikukuwa na level 4 hospital. If you go to Juja now, we have a 180 bed capacity hospital pale kwetu Juja. We didn't have a municipality hapa kwetu Juja. Saa hizi Juja is a municipality na kila mwaka tutapewa pesa na World Bank 250 million kwa mambo ya maendeleo hapa kwetu. Your Excellency, ile mambo umetufanyia kama watu wa Juja tunafanya tukutolee kofia.
Na maimamu wa dini ya Kiislamu kutoka eneo la Magharibi.